Mambo yanazidi kuwa matamu katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala, na tunaona matukio mazima ya kuhusiana na maisha ya Loveleen juu ya Skandali, na tunaona sasa tayari Mr. Skandali kashatambulika ana ugonjwa ambao unampelekea kufa muda si mrefu. Hivyo Loveleen amekuja juu zaidi na masuala mazima ya mali ambazo Mr. Skandali anazimiliki na anahitaji atoke katika maisha ya umaskini kama ilivyo kwa sasa. Mr. Skandali yeye kama yeye hahitaji kuleta masuala ya mgogoro kwa sababu Loveleen anaonekana ni mtu fulani hivi mwenye tamaa. Kwa hiyo ukija kuangalia Loveleen moja kwa moja kwa siku ya leo amemwambia Mr. Skandali na kumwambiaje, anataka mambo fulani hivi kwamba mali zote zirudi katika mtiririko ule ule. Anahitaji maisha mazuri juu ya mtoto wake Amaila. Yeye na Amaila wazidi kulabata na hajalishi Mr. Skandali kama atakufa. Kwa hiyo ukija kuangalia Loveleen kwa sasa amekuja juu zaidi kwa Mr. Skandali na mambo yamekuwa hivyo. Mambo si mchezo katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala, na mambo yamekuwa matamu kweli kweli. Basi fanya kusubscribe katika chaneli yetu ya M6 Media na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification na maanisha gonga kikengele, mambo fulani vya amazing yatakuwa matamu kinoma noma. Sasa tunaangalia mambo yamezidi kuwa matamu katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Tunakupa ujumbe wa siku na maanisha ukishasikiliza mpaka mwisho basi utapata ujumbe wa siku. Basi sikiliza mpaka mwisho reaction zetu ili upate ujumbe wa siku, na maanisha baada ya kuona utaweza kupata ujumbe wa siku ambao unaweza kusaidia na maisha mengine yakaendelea. Tunazungumzia tamthilia unapotazama au movie unapotazama huwa kuna ujumbe. Basi sisi tunakutafutia ujumbe huu hapo na tunakupa mafunzo kwa pamoja na mambo fulani vya amazing yanakuwa matamu. Kwa ukija kuangalia mambo yamezidi kuwa mazuri na tamthilia imezidi kunoga kweli kweli, na tunaona swala zima la nani Mr. Skandali kuugua kwake kumekuwa na chokochoko sana kwa upande wa Loveleen, na Loveleen anasemaje kwamba amechoka kumhudumia au kumjali sana Mr. Skandali, na sasa yuko tayari kufanya mambo yake ambayo yanaweza kumletea furaha. Yeye hajalishi kwamba Mr. Skandali anaumwa, lakini atafanya kile kitu ambacho kinastahili kwenye maisha yake na atabaki anakula kuku kwa mlija na nani na mtoto wake ambaye ni Amaila. Sasa kuja kuangalia mtoto Kulfi amekuwa na wakati mgumu sana kwa sababu yeye ameshafahamu swala zima la baba yake mzazi kwamba anaumwa na nini. Basi sasa anatafuta njia sahihi ya kumweka sawa baba yake mzazi ambaye ni Mr. Skandali. Yeza ni hatari, mambo yanazidi kuwa matamu kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Yeza. Sasa ukija kuangalia masuala mazima ya Mr. Skandali kuugua ndo sababu kubwa ya Loveleen kuanza kama vile kumtesa tesa fulani hivi. Sasa kuja kuangalia Amaila na Kulfi, wao upendo bado upo kwa sasa, wao wanapendana, na maanisha baada ya baba yao ambaye ni Mr. Skandali kuwapa mafunzo mazuri. Nazungumzia Amaila, kipindi cha nyuma chote alikuwa katika hali fulani hivi ya kutesa tesa watu. Basi kwa sasa Amaila amebadilika sana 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 na anaonekana akipendana na ndugu yake ambaye ni Kulfi. Sasa ili swala Mr. Skandali ndio tunazungumzia kwamba tunaweza kumpa pongezi sana kwa kufanikisha swala zima la upendo juu ya mtoto Amaila na kubadilika kwa kiasi hichi hapa ambacho kinaonekana. Na ni kweli Amaila alikuwa na roho mbaya sana toka kitambo, lakini sasa amebadilika kutokana na mazingira ambayo alikuwa anayaishi. Nazungumzia watu wenye upendo ndio waliombadilisha, si mama yake, kwa sababu mama yake Loveleen alikuwa anamfundisha tabia mbaya sana katika maisha mazima ambayo alikuwa anayaishi. Kwa hiyo tunaona mambo yanazidi kumbea na mambo yanazidi kuwa matamu kweli kweli katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala, mambo yanazidi kuwa matamu. Sasa tunaona Loveleen yuko tayari kupambana na Mr. Skandali na kupata vile vitu ambavyo vinaweza kumpa furaha.
Kwa ukija kuangalia mambo yamezidi kuwa magumu. Tunaangalia Lavrin amekubali kufanya hicho kitu, na maanisha kuwa tayari katika hali ile ile aliyokuwa nayo mwanzo ya roho mbaya. Huku Kulfi na baba yake wanaanza kupambana jinsi gani wanaweza kujikwamua, na tunaona Kulfi anatafuta dawa mbalimbali kwa ajili ya kumpatia baba yake na nini. Tunajua tena mtu ambaye anapendana ni mapenzi tu, yani unajua mtu akiwa karibu mapenzi fulani hivi, upendo upendo, basi Kulfi anaonyesha upendo zaidi kwa baba yake na anaonekana anafuatilia mambo fulani hivi kuhusiana na nini, tiba asilia au tiba ambayo inaweza kumsaidia baba yake kukaa katika hali sahihi. Sasa tunaangalia vita ya Mr. Jimmy na Mr. Scandal bado inazidi kusonga. Vita hii hapa haina kikomo kwa sababu wao watu wamekuwa mahasimu wa muda mrefu sana, na tunaona mpaka Mr. Scandal anamfuata nani, Mr. Jimmy, na kumwasha vibao na kumwambia si unataka milioni 10? Ne, basi kama ni milioni 10 kwa vibao mimi nitakuwasha. Na kweli akampiga vibao vya kutosha Mr. Jimmy hoi kweli kweli, mambo yakazidi kumbana na mambo yanazidi kuwa kweli makali kinoma noma. Na isini hatari, tunaona swala zima la Madam Shamti anaagizwa kuweka sumu katika kinywaji. Sasa Kulfi kashuhudia, na tunajua mtoto Kulfi alivyokuwa na makeke kwenye swala zima la kuleta haki. Sasa ameshuhudia swala zima ila hapo, lakini tunazungumza mambo mengine. Sasa Madam Shamte anaweka sumu. Sasa ile sumu haijajulikana inapelekwa kwa nani, lakini Kulfi ameanza kufuatilia ile juisi inapelekwa kwa nani. Sasa huyu ni mtoto ambaye anafuatilia sana, kwa hiyo kwa muda huu hapa anataka kujua kitu gani ambacho kinachoendelea kwa muda huu hapa. Mambo yamezidi kunoga katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala, na mambo yanazidi kuwa matamu kweli kweli. Sasa tunaenda moja kwa moja kwenye ujumbe wa siku, ujumbe wa siku ambao unakuwa una react, tunasema kwamba unafanana fanana, tuna compare na mazingira yetu na vitu fulani vya amazing, basi mambo yanakuwa matamu kweli kweli. Sasa moja kwa moja kwa siku ya leo tunaenda katika masuala mazima ambayo tunazungumzia upendo, jinsi ya kumbadilisha mtu katika upendo, jinsi ya kumbadilisha mtu akae katika upendo. Unaweza ukawa na rafiki yako, unaweza ukawa na ndugu, au unaweza kuwa na mtu yeyote ambaye unatamani sana arudi katika upendo, na maanisha muwe katika hali nzuri, si hali ya kuchukizana tena, si hali ya kugombana. Sasa kuna njia gani ambayo unaweza ukaitumia ili mambo fulani yakae vizuri katika upendo, ndugu au rafiki? Ndiyo nazungumzia hao hao ambao wewe unawajua, basi ndiyo sababu kubwa ya kukuletea kitu kama hichi hapa. Basi moja kwa moja tunaweza kuzungumzia swala zima la nini, la ujumbe wa siku, ujumbe jinsi ya kumweka mtu katika swala la upendo. Tunaona Kulfi pamoja na Mr. Scandal wamefanikisha swala zima la kumrekebisha Amaira kutoka katika hali ya roho mbaya na kuwa katika hali nzuri fulani hivi. Sasa tunaangaliaje mambo fulani ambayo yanakaa hapa ni kuhusiana na swala zima la kumweka mtu katika hali ya upendo. Je, unatakiwa utumie njia gani? Njia sahihi siku zote ni kumpatia upendo tofauti na kufanya malipizi, kwa sababu Kulfi na baba yake wote walifanya swala zima la kumjenga mtoto wao, na maanisha mtoto wa Mr. Scandal, huku Kulfi akiwa kama dada, akiwa kama ndugu yake, akiwa anatumia zaidi upendo na kumwelekeza ndugu yake kiupendo zaidi. Kwa hiyo usije ukatumia nguvu tofauti na nguvu ya upendo. Basi mtu yeyote ambaye unamhitaji katika maisha yako, unaona kabisa kwamba hili swala haliwezekani kwa sababu wewe unamhitaji, lakini yeye kaa katika hali ya unyonge, na maanisha katika hali ambayo inakuwa na mambo fulani hivi ambayo yanaumiza, basi tumia silaha. Tumia silaha moja tu, upendo. Hata kama yeye anafanya mabaya gani, basi tumia upendo, yeye atakuja katika hali ile ile ambayo inastahili. Kwa tunaangalia Kulfi na Mr. Scandal wao wamekaa katika hali ya upendo, basi na Amaira ameanza kuiga upendo, na tunamuona siku ya leo Amaira paka anazungumza na majirani vizuri na kuchukua ua nini, mambo fulani vya amazing kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Aisini hatari, mambo yamezidi kwa matamu, mambo yamezidi kunoga katika tamthilia hii hapa. IC ni hatari kweli kweli, na tunaona Lavrin ameanza mashambulizi, lakini tunaona Mr. Scandal na yeye anahitaji kuishi katika maisha ambayo anahitaji yeye kama yeye. Kwa hiyo ukija kuangalia mambo yamezidi kuwa matamu katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Nimekuletea ujumbe wa siku, nadhani umeburudika, nadhani umenufaika pia jinsi gani ya kumwendo mtu ambaye unachukizana naye, basi fanya upendo na mambo fulani hivi yatakuwa mazuri kweli kweli. Basi fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani kichekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification, na maanisha gonga kikengele na mambo fulani hivi amazing yanakuwa mule mule yeza kama dawis kama kawa. Basi karibu sana M6 Media, gonga kibatani nao ili mambo fulani hivi amazing yawe katika mstari wenyewe. Asante sana, karibu sana.